Boy from UK.
Yeah, man.
Back again with another one.
Back again all the way.
Oh, mama alikuwa type.
Nikwambie.
Hey bro.
Aliniambia ati ako na kutu ya 5 years.
5 years.
Yeah.
Kwani 5 years inaweza ziba punye?
Say, 5 years ni most.
Punyeto. Inaweza zibisha punyeto.
Eh, hata mkono hezi donjo.
Ah, watu kuna wazazi wanajaribingi kuforce watoto wao kuja waanze kuongea ngoso ati
Ati umempeleka kwa nani?
this kid sijui nini. Alafu unaongelesha mtoto ngoso kana trip hapa akanyiti shit.
Kwa
La vida, la vida es un carrusel.
When our boy from UK back again with another one.
Yeah, man. Back again all the way. Waga bad, waga noma.
Yeah, it's another episode of UPUZy Corner episode.
Eh, eh.
Manze mkiona huyu jamaa join episode nyingine moto bana. Hii hapa mjua hapa hakuna kitu inaenda kufichwa.
Mbaya, mbaya. No controller.
Leo niko na hype manze. Nimefeel poa umecome through.
Eh.
Ama ni hizo hizo ni zimeweza kunishika hapa hivi.
Eh, lazima zishike. Si unajua mse mwenye ni positive, negative ama positive ama passive.
Passive eh?
Ndio hiyo sasa.
Passive smoker huko ndio imewapiga mbaya.
Eh, bana, sasa hii mwenyewe sasa hii nakushika kunishinda.
Wanaifeeling kwa kichwa sasa wewe ninakuguza. Hivyo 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 next minute naenda kumedi kushinda manana medi hapa hivi.
Bana jo. Eh, bana alafu rada. Usikini aje?
Niko fiti.
Mm.
Nimefurahi kuhost manze.
Bana, mi pia nimefurahia kukuja hapa.
Manze tumekumiss. Ulikuja sijui episode 5 ama around 7, 7 8 hapo.
Eh, back then 7 huko. Eh.
Sasa hizi tuko tunakimbiza 13 bana 14.
Bana, na nimekuja kudigida hizo majegi za episode 13.
Jo manze, ama mafans naona bado wamewakilisha hapo, bado wana watch as much as everything is concerned.
Wewe. Eh. Yeah.
Wana dedicate time yao manze. Big up manze wa jamaa. Manze road to 500K view subscribers bana.
Manze, na muendelee kuview na kusubscribe manze.
Subscribe bana. Road to 500 na nitakuwa na reward manze. Si ati pia niko kichele round hii.
Eh. Mm.
Mnidungie.
Eh.
Inafika 500 na peana ma rewards hapo hivyo. So subscribe just bana, muongezeke, mwache mchezo bana.
Eh, the more you sub, the more you comment. Ukicomment hashtag unasema plus t-shirt, utapewa shati.
Jo manze brand saizi branding ni noma.
Utapewa shati ya upuzi.
Branding inakam.
Iko kwa process inakam.
Yeah.
Eh.
Jo.
So manze, vitu latest ni mingi.
So kitu muhimu na saizi umesema tu na umekuja kudigida hizo majegi zao, si ndio?
Eh, nizi
Eh? So we ni a boobs guy ama nyash guy?
napenda jegi na napenda dhudha zote tu mbili mbili.
Zi chagua moja. We ni a boobs guy ama nyash guy?
Hapo umejua unaweka mwanaume kwa hard time.
Ah.
Hapo unaweka mwanaume kwa hard time.
Ah, huwezi chagua moja.
Sasa nitachaguaje dhudha na aga iko?
Unajua na mimi usikianga God hawezi bless them na everything.
Mm.
Unaweza pata dem ako na everything lakini ako na base.
Eh.
Ama ako na everything lakini ana mea ndevu.
Eh. Ama kona njwang.
By the way, unaweza date dem keki lakini ana mea ndevu kama hata amekushinda ndevu. Huku down ndevu.
Eh. Hiyo umejua watu watakuwa wanatuangalia na nasema mwanaume.
Hawezi date, si azifuge anazinyoa.
Ah. Eh, mse, the more amenyoa the more ina grow. Kasi ndo tumenyoa na inamea mingi.
Huwezi date.
Ai, siwezi date dem ako na nywele bana.
Hawezi date dem ako na ndevu.
Mashavu. Siwezi man. Eh, ni impossible.
If you out there, you single.
It's impossible.
Uko na ndevu. By the way, nasikianga mademu wako na ndevu hivyo, wao ndio utonga strong male kids.
Mm.
Wa mbaya sana.
Hawa wanaweza kupiga ma twins juu muscles ziko hapo we buda.
Kama kameiva mbaya.
Zimekazana na uangalie sana wanakuwaga na mazigwembe, utabeba mguu. Wewe acha. Unataka kung'ang'ana
Ah, kwa na ndevu kuna vile huko kana zigwembe mbaya.
mazigwembe uzito huku. We buda, we achana nayo.
Inaweza kuwa uko zido, inaweza kuwa uko zido tena manze.
Experience from the teacher. Bana, hao ni wangori. Tafuta msichana ako msawa.
So hebu ambia guys, wewe ni a boobs guy ama nyash guy?
Mimi ni both.
Both.
Yeah.
So ukipata mwana kona moja, okay, kama ni mtu ako na moja, heri ikuwe gani?
Boobs. Kani mmoja na ikue dhudha.
Dudha, nyash guy.
Eh, nyash.
Nipe hapa.
You are a nyash guy.
Ama nyash guy.
I love that, you see.
Lakini nashangaa kwa nini bana wewe na niko nao ni nini?
Ah!
Lakini hapana, madem niko nao wako na nyash. Hii inakuanga qualification tick.
Correct. Correct. Eh.
Wanakuanga wako on.
Hapo hatupingi.
As much as niko single, nashangaa nasema wagani hao niko nao.
Kama ni mpetit na kuwe na pesa.
Acha nikuulize kitu fani.
Kama ni mpetit akuwe na pesa basi.
Kwa wingi.
Eh. Eh.
Asikose mwili tena akose mfuko pia nipe shida.
Unajua kuna hao wanakuanga petit thick. Umesikia ngao?
Kuna petit Nike verse stocking ingine imegrab asi hivi juu.
Au unaweza kuja kuja. Eh.
Wanatembea na dhudha nikaa imejiachilia hivi hivi hivi. Hao naona kwa Slim West.
Eh.
Ah, babies. Slim West babies.
Hiyo that's your type sasa.
Ah, man, I love you ladies.
That's your type.
Kwanza hao maslim nawapenda sana.
Jio story manze, sahii nimesikia hadi umesikia story ya Nepal nini nini, majenzi wa huko bana wamechachisha. Kumbe sisi tulikuwa tunafanya manze jokes man.
Zile ndo vichwa.
Eh?
Zile ndo vichwa.
Zile ndio vichwa.
So far hawataki tuongelee, lakini
Manze nasikia walizoza hapo mpaka wamekuja wamepiga wamefanya usafi sawa wao kwa wao.
sina kwambia hiyo ndo kichwa. Vile tulianza si pia tungeenda hivi.
Sasa hii wasitujaribu, wasitujaribu.
Lakini sasa sahii naye vile tunaenda hivi, tuende hivyo, tuende hivyo. Tuchemshe kichwa na tupige ngumu. Hawa watu hii siasa yenye wanataka kutuhangaisha hii bana. To a point bana, tuwaambie waache mchezo.
Hawa sema manze niliona wamevuruga, wameingia kwa walichoma hadi parliament, hadi prezo aka resign. Wewe imagine kufanya prezo yenu mpaka ana resign.
Bana. Makarao wame grab tu chwaki tu yani na leni tu yani.
Hiyo time manze ndio ungejua hiyo wera ya kwa karau manze ungetamani. Hao wase walikuwa wanabitika manze, wamejikinga tu na mashields. Watu wa ni nani?
Lakini Karao ndo anafaa pia kudefend manzee mwananchi, na nyinyi sasa mnapewa manzee pesa kidogo mnatuhangaisha.
Wanavuta shields, wanarusha ma fireworks.
Tunapigania haki zetu si wote, lakini hizi shilingi 3 mnapewa nyinyi mna pesa.
Wanataka kuhangaisha wananchi mbaya.
Kenya kuna pesa. Kenya kuna pesa. Lakini sasa watu wahalifu ndo wanapata hizo gani. Na pia usikuwe mtu mzuri. Sasa hii ukiwa mtu mzuri Kenya na unasafa. Unasafa. You are gonna suffer.
Kukaa mtu mzuri.
Ukikaa mtu mzuri Kenya yetu, unaenda kusafa.
Eruka tu kichwa ngumu tu manze, ukasirike tu bad boy.
Kwa badi. Sahii
Lakini manze umerealize hiyo kwa kichwa ngumu inasaidianga sana sekta ya politics.
places mingi. Si politics pekee.
Kama unataka manze, kama unataka manze your path manze ni una feel like unajaribu ku venture hata hiyo nini, hiyo untouched market ya politics.
Si politics pekee.
Unafaa kuwa mtu unaweza zoza, unaweza bonga manze.
Umepanda red bus. Umepanda red bus, unaenda Kibos. Red bus Kibos ni 70. Unafika mtu wa red bus anakuambia ati red bus Kibos ni 100. Unataka kuwa mtu mzuri, utatoa hiyo pesa imebaki unaongeza.
Ume experience konda kuchange story yake.
Bana, na kuzozana na conductor ni kitu noma.
Hawa wase wanaweza kutusi manze hadi watu wanakucheka tu.
Msee, hawa watu ni wanoma.
Mimi maji konda ameinipasha na hata si ati mimi sikuwahi kwa ati
Huyo mtu na nego na yeye na nego na yeye ukienda. Nego na yeye ukienda.
ukienda.
Usinego na yeye na bado mna aya, hiyo hata kupiga maneno zingine utashinda.
Imagine mimi the worst experience nilikuwa nayo na konda, hata sikuwa tunazozana na yeye. Ni ile manzi unajua mtu konda anazozana na msee, eh? Alafu msee apparently ni kama nilikuwa hapo akilipa konda, sasa alikuwa ananiuse kama reference. Ile ati si uliona, si uliona. So mimi unajua mimi sikuwa na ubaya.
Hapo sasa uli fall on the wrong side.
Sikuwa na ubaya. Mimi nilikuwa tu sikuwa na ubaya. Mimi nilikuwa tu honest, juu yenyewe niliona.
Na hapo uli fall on the wrong side msee.
Niliona. Sasa sikujua. Manzi sasa ile hata sikusema hata yes. Nikatingiza kichwa yeah. Juu mimi nilikuwa tu honest. I was just honest. Nilicheki manzi huyu jamaa akikupea kazi. Sasa nikatingiza ati si uliona, si uliona, nikatingiza bana huyu jamaa alinipasha. Yaani najaribu tu nione venye za mcool.
Ache riba.
Akul, akul. Yaani mimi nilikuwa nimefinalize hiyo riba yani. Aligeuza huyu sasa ndiye amepeana final decision the story inafaa kwa. Manzi huyu jamaa alinipasha mpaka anamaliza collect do bado anakuja kuniambia we bro.
Madondani watu wa ngori msee. Huyo ni mtu ni amepitia maisha design bana, umwambishi.
Hawajalingi story ya karma ati oh sijui nini.
We ukiona ameenda kupiga kelele pale stage usidhanie ni amepiga changli zake, ako on.
Hiyo ni mboka wezi dunga tu hivyo kichwa, umeamua tu umeamka tu ngwari umepiga breko.
Hawezi we donda utaipata donda mwenye ako soba.
Huwezi pata donda mwananja kunywe tu. Kuna madonda wa majapolo au vanga makofia za white ni.
Au majapolo anapiga changli chini ya maji.
Wacha wacha.
Hawa watu ni wanoma.
Au majapolo huendanga mafomu za mama pima before ingie stage.
Hawa watu ni wanoma msee. Hakuna bana, mimi nisikudanganye. Wine, liquor, alcohol.
My friend, this thing ilianza kitambo.
Huwezi kuja tumepanga watu.
All the way. You can't say that liquor is a bad thing. Ka Yesu ndo aligeuza maji kakua.
Lakini acha nikuulize story nyingine fani. Huyo ni nani?
Huyo ni nani?
Huyo ni nani? Hebu kata hiyo call kwanza. Ambia jamaa chill bana. Anakuwa ana expose hiyo iPhone 17.
Alafu skini big man ni big man.
Ana expose iPhone 17.
Ni big man Kalivondo.
Eh?
Ni big man.
Shika tusikie kijana anasema aje. Umeshika? Mwambie tuko podcast.
Yo, ni aje bazu? Inakuaje bazeng?
Tuko live, unasikika live.
Tuko live bana, usikisa yuko live na iPhone 15 in it.
Hii ni iPhone 17.
Bana, alafu inakuaje my guy?
Gotea mafano UPUZy Corner.
Gotea mafan jo. Sawa, tunakutegea man. Pole.
So tulikuwa nasema
Should we say sorry?
we are not apologizing, man.
And we can't do that. We are just gonna ahead and continue with this.
We are flowing. Just flow with the vibe.
Yeah. So my guy, Madonda, chorea watu. Na demu Madonda, chorea huo dem ni mwenda wazimu.
Umesema hao hawezi ingia kichwa. Kwa nini? Kwa nini?
Ili ya control hiyo kichwa we msee, hiyo kichwa ya control haikwagi rahisi. Hata driver ai driving hiyo kichwa.
Ah. So
Kaenda na beba ganji, kadere hata baby.
unadhani kati ya madonda, yani madonda na watu wa nduthi, wagani wanoma? Juu saizi pia watu wa nduthi wanachoma vitu, usicheze nao. Hao ni wagenje.
Kitu najua na watu wa nduthi ni moja. Watu wa nduthi,
Unity.
achana na unity, ni watiaji.
Ah, wacha. Nimedhani unadai kuwapea gangster levels. Unajua utiaji bana, hapo tunakushukisha gangster levels bana.
Sikia nikwambie, wase wa nduthi wanachoma watu wa nduthi.
Si ati wanachoma madinga man.
Hawachomi watu wa dinga.
Wanachoma tu watu wao kwa wao.
Ona kitu walifanya Luanda. After gari kugonga mtu wa nduthi.
So alichoma hiyo gari.
Aya, wamechoma gari kabla wasaidie mse wa nduthi baada na dedi pale, au wanageuza gari.
Sasa alichomeka plus hiyo gari.
Bana my friend.
Alichomeka plus hiyo gari.
Ilikuwa ni noma, ilikuwa ni kitu noma mse.
Ah shit.
Mimi si unajua mimi natoka wapi? West side.
RIP, RIP dude.
RIP brother. We are very sorry. Yo.
Ah, hakuna kitu nisakigi nikichekanga story.
Hiyo kitu ilikuwa ni ngori man. Hiyo kitu ilikuwa ni ngori. The worst night. Masins zishafanyika hii wiki and I've been a witness.
Like
Nimekuwa nikiona.
so umesema watu kati ya watu wa gari na wa nduthi, wagani wa noma? Kwa ugangster shit.
Msee, watu wa Senke na ni wadedi.
Unajua kuna ile tunajua watu wamevuruga. Watu wasiwasenkeni wa debi.
Hawa watu ni wangori.
Hawa cheki mazee.
Oh, ni masiru wanapiga msee.
Hawa watu piga masini.
Hadi za bunde.
Eh, wasenkeni wanoma.
Haya, wameua mheshimiwa bwana.
Ah.
Wameua wakili. Ah, watu ni wagori bana.
Ah, wakili
Senke Senke, mkiendelea hivyo you guys are gonna be banned.
nilisikia kuna nduthi culture. Si unajua hao wase walikuja wakasema ati yeye jo sio hao wanapiga hiyo scene nini wasitajwe.
Those guys, I love those guys. I love those guys. I love Nduthi culture na support hao ma guys manze. Hao ni watu wako na roho nzuri na wako na
Nasikia wao wanazika kuzika.
kuzika nayo nazika, lakini hao like movie yao mi siwezi jua kitu organizement yao ili organize, but mi kitu naweza sema
Wanasupport na wanazika. Eh.
hao wadhi ni watu wazuri, but kuna wase wa Senke wengine mse,
Au nduthi culture. Umesema ni kuna day bana moja kidogo apite na mimi. Hawa si ukimbizanga nduthi.
hiyo nayo ndo kitu sasa.
Day wanaenda chama. Sijui ima Sundays.
Achana na chama huu kwa road trip la si chama, road trip Kakamega.
Oh, ni road trip. Hawa si uendesha nduthi hata hizi mabumps hizi wao fly. Vu vu.
Walai.
Sasa huyu mwana kidogo nigonge alifly, sijui akuona hiyo bump hapa. Hiyo bump ilikuwa ni kama imefade fade hiyo color ya white hiyo.
I have one friend mwenye ni
Ikafly hivi naona tu jamaa anakuja kutoka juu hivi.
I have a friend mwenye ni boys wa Nduthi culture.
Ndiye akanihata.
Anaitwa Wizi. Shout out manze Wizi.
Amewaambia wasee wasichome vitu hizi.
Lakini hata wewe Wizi vile unashikanga ile ruti msee, karada hizi barabara manze si mchezo. Watu wana dedi bana.
Watu.
Drive safe, reach safe. Punguza pressure kwa barabara na usipige ng'ang'o mingi pia ukispin hiyo kitu.
Eh.
Watu wako tu rada.
Umejua wengi hao watu wanaonanga hao ni machamp. Kwanza hata hao wa Nduthi culture pia wanapiganga.
Ukisha kunywa changli kwanza na day deadly.
I'm sorry to accuse you. But it's the truth.
No, no. If they drinking, they drinking.
Yeah, they're hitting some of this shit ndo wanaingia kwa rudi. But you guys manze, napenda vile nyi mlikuwa na unity. Hiyo ndo naweza sema though. But apart from that, nyi ukuwa mabadass man.
So
So it's a scam man.
Nilisikia chill, nilifanya fik.
Yeah.
And guess what? I failed.
Manze hizo enzi manze mse alipata hata manze 04.
Ai, mazee, fik ni nini?
Kwa physics ulikuwa champ.
Lakini unajua, mimi shida yangu unajua ilikuwa gani?
Physics ni ngumu man. Na zikusaidia hata.
Sisi tulikuwa na unajua shida yangu mimi siku fail fik ati juu nilikuwa napenda kufail fik, eh? Si, mimi personally nilitaka nipite fik. Mwalimu alikuwa anatufunza fik, hata yeye hakuwa anajua fik.
Ah, yeah.
Yaani alikuja mboka. Unajua kuna ile veupe, unajua kuna ile mboka unaweza ingia juu sasa.
Amekuja apewe ganji. Huyo ni ule mwalimu wenye ameitwa tu, we shikilia hapa hivi, ukirudi tunakupiga.
Unaona kuna ile point ukimalizanga hata high school unakujanga ni kama hauna alternative fanya hapa nje. Ukiangalia grade zako level zinakupeleka inabidi umeenda umefanya education, si ndio?
Man.
Saa huyu wetu ni kama alikuwa kitu kama hiyo. Alikuwa sijui anataka kuengineer hii kujipa. Lakini sasa hiyo dreams akamwacha tu afanye education afunze physics. Ile muda hakuwa anajua physics. Ni ule manzi angeulizwa sasa kitu ngumu hivi na wanafunzi angewaambia sasa hiyo I leave it, muende mfanye research alafu tomorrow mtakuja kuniambia.
Yeah. Hakuna kitu mbaya kama kukuwa na hadi teacher mwenye ajui kitu ana teach man.
Ah, yule jamaa alitufaka adinywe nini?
Hiyo huwa ni disaster. Anaweza waambia mpanguze hata mapua na nini ya ndizi.
Kuna mama alikuwa na complain, kuna story niliona kwa hizi mareels, eh.
Aboki.
Kuna mama alikuwa na complain ati niaje ati au walimu wa daycare wanafaa kuwa manze professional bana, eh. Ni aje manze mtoto ye ni mama, ye ni mjaka. Na akipeleka mtoto daycare, mama huyo mama wa daycare, mwalimu wa daycare anafunza mtoto Kiluya bana. Sasa mtoto manze akokejani lakini mtoto amenyita Kiluya.
Hiyo ndo mother tongue.
Anaita sembe kina jina Kiluya manze.
Hiyo ndo mother tongue.
So jamaa huyu mama alikuwa amezua.
Huwezi jua hiyo ndo CBC.
So mama alikuwa amezua manze, hakuna venye anaweza toa pesa apeleke mtoto bana daycare, alafu mtoto anafunzwa Kiluya. Na yeye baba ya mtoto ni Mjaka na yeye pia ni Mjaka. Mtoto naye
Bosoma.
sembe anaita na Kilunje manze.
Bosoma.
So hiyo stuff ilimsaka, anasema hao watu wakwe professional, waache mchezo bana.
Hiyo ni gani?
Wana spend a lot of money, sio wao waanze ku behave unprofessional.
Manze. Kwanza nyinyi wa mama wenye wanapeleka, kwanza nyinyi wa mama wenye mnachukua watoto wenyu ati mnapeleka daycare.
Usifunze mtoto wa mtu Kilunje bana.
We bana, mkae rada, hao watoto wanaiona. Hao watoto
About that thing, about that the same same thing. Unajua kuna hao wazazi wanajaribingi kuforce watoto wao kuja waanze kuongea ngoso ati
Ati umempeleka kwa nani?
this kid sijui nini. Alafu unaongelesha mtoto ngoso kana trip hapo akanyiti shit ati kanaongeanga English.
Kwa ati anti nani atamfundisha tu kizungu vizuri. My friend,
We kama we ni mjaka fundisha mtoto kijaka, akienda shule acha asome.
mwambie kuona.
Stori za kumweka na ngoso mingi.
Mwambie ugali ni kuona.
Next minute unashangaa mtoto kwa nini aongei, anatajaribu kuwa bubu manzi.
Bana,
Kumbe ni umemweka na ngoso na ngoso ya nyiti.
kijana ameingia mtaa juu hata wenzake wanasema hey, hey, wadwaroma, wadwaroma.
Acha mchezo.
Anaangalia like rada. Siku hizi watoto wote wanareziwa na Kiswahili. Baba ni
Unadhani your kids unaweza wafunza kijaka kijaka?
yeah,
Utaweza kuwa una communicate na language gani kejani as a father?
with my kids I'd rather speak English man.
Cha ujinga.
Ama Kiswahili.
Kwani una target nani kwa audience ya upuzi?
Sikia nikwambie, hakuna mse na target kitu nasema.
Wacha ngoso gani unafunza? Unaweza piga ngoso wana hour bro, tuanze kuongea ngoso hapa hivi podcast then tuanze kuongea ngoso.
Yeah, naweza. We can start by the way.
We can start talking.
Yeah, we can start talking English.
Eh?
Yeah.
Eh?
I got you. Let's go, let's go, let's get it.
Eh? Siendi.
Twende.
Siendi nini?
Ah, UPUZy.
Siendi. Lakini nilijua utakwama, si ati sitaki kuanza.
Lazima breki oya.
Sitaki kuanza.
Hakunanga mse perfect. Breki lazima ikuage kila mahali. Hiyo ngoso tunaisema tu, lakini kuna pali pia tukinini tunaongeza na Kiswahili.
By the way, una date sai?
Sahi.
Wamefanya eh.
Acha nipanguze kwanza jasho.
Tuambie, unajua ma friends ukikawiana ni kuna zile story lazima manze tujue jue bana, tujue kijana wetu. Nijue kama nitashona suti hapa karibuni. Eh?
Yeah, so
Sitaki ni disappoint you, ndio unaniambia ati pinches manzi nataka ukam wedding yangu sina hata refresh hizo reflector shoes zingine black hapo.
Pinches ameniuliza nikidate. Of course.
Sema udemu wako pia anaweza kuwa anaangalia udemu unafinya finya hapa na udai kumexpose.
Of course.
Unaweza pata na watch podcast mbaya.
Of course. Yeah. Of course, yeah, I'm not dating.
Of course, yeah. I'm not dating.
I'm not dating.
Ulishaanza kubali of course yeah, nikadhani ati I'm dating. Alafu ati I'm not.
Yeah.
Eh?
Of course, yeah, I'm not dating. But I'm dating.
Eh? Hakuna bitch una date hapa nje.
Na date tu Mary Jane msee.
Ah, umeruka huyo dem.
Huyo dem simjui.
Au dinyani sahi?
Sahii nadinyana lakini si date.
Unadinya nani? Demu wa msee.
Si dem wa msee huyo hata nadinyana.
So unadinya nani basi? Nani?
Bro, nadinyana.
Bro, siku nadinya marafiki zako. Unajua pia ni mori wangu. Ni vile tu sina dem lakini isiku nafinya mamori unadinya nani?
Zai. Zai.
Ama uko kwa ma contract za relationship za Unafinya mama.
Mimi sahii you can say
Uko na experience na mama bro. Hebu nipe experience yako.
nimekuwa na experience na mama msee.
Tupe hiyo story bana. Hiyo ndio upuzi tunataka kusikia hapa leo.
Lakini si sana.
Kulienda aje? What's the worst experience na mama?
Hatuko last.
Alikuwa anakuona manzi umevaa vest hivi na ni saa baridi amekaza. Vaa sweater.
Zai.
Vaa sweater, vaa sweater.
Hatuko last.
Mlikaa like how long hivi?
Ka one week.
Acha uongo. Kwani game ndio huku piga mama fiti ama ni?
Si hata ati game. Ni vile ilikuwa
Juu mama hawezi ku allow, hawezi allow unampiga game moto manzi akuache one week.
niende away.
Aje aje. Kwani unapata mama last minute?
Ilikuwa ni nilikapata last minute nika switch.
Ah, aje aje.
Si nikazidi wera ya away.
Do yake iko fiti kushinda hiyo hiyo era.
Do yake na ikuwa fiti.
Huyu mama ungemrate kwa ubombe 0 to 10. Akoaje kwa climax ya ubombe manze kwa usos kichele.
5%.
Ana do. Ako tu hapo katikati tu ana do.
Ako tu katikati.
Ah. Sasa ulikuwa unafanya nini na huyo dem bana?
Lakini kitu umeitisha na nakupea tu.
Ah, mimi manze mokoro kaa una do sikuingizii mjwanga.
But nikasemanga, you learn from your mistakes, man.
Ah. Nini ilikuwa imekunice sana kuhusu huyo jamaa mama?
Yeah, alikuwa cute.
Acha, alikuwa tight.
Alikuwa keki. Fit. Alikuwa bie.
Acha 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 acha.
Hao ndo wale mamokoro wenye.
Acha acha, ngoja ngoja, alikuwa tight. Huyo mama alikuwa tight.
Alikuwa fit. Alikuwa bie.
Ai bro.
Aliniambia ati ako na kutu ya 5 years.
5 years.
Yeah.
Kwani 5 years inaweza ziba punye?
Say 5 years ni most.
Punyeto. Inaweza zibisha punyeto.
Hata mkono hezi donjo.
Ah, wacha.
I donjo msee.
5 years kwanza hakuwa anapiga ma DJ hapo akitumia tubes and stuff.
Sasa hiyo na ni private.
Mamokoro ni wajanja uzizi.
Hiyo ni private life ingine sina huo yake.
Ah, ah, wewe tusho unajua.
Maybe anaweza do hizo vitu sijui.
Lakini ulipata mali iko safi.
Mimi nilipata kitu kwa BA.
Eh. Za kitu ilikufanya uka stick around for the entire one week. Ulipiga punyeto the first day ulimjua.
Ilikuwa ni bado like umejua lazima uringiwe ubaiwe madrinks.
Ah, wao bado wanaringa punyeto na wao ndio wewe ndio uliringa.
Ako willing kuku lazima ukue bana, lazima standard yako umaintain.
Wewe ndio nani anaringa sasa hapo? Nani, wewe ama yeye?
Mimi
Wewe ndio unaringa utoe mrija.
lazima ninge maintain standard yangu kwanza.
Eh. Sasa utoi.
Oh, kiganji.
Delta ufungui.
Pesa.
Eh. Sasa akatoa do ngapi ndio ukaamua ufungue box?
Money. Hao watu wako na do.
Sasa uliingia box after amedu nini?
Si unapewa do?
Alikupea ganji.
Si unaonyeshwa do?
Mkaingia tu. Ukakuwa tuona sawa tuende mama.
Ukionyeshwa do msee.
Akakuguzisha hivi kwa ndio hivi kwa account ukakubali I'm in.
Msee. Msee ganji, pesa.
Eh. I'm in.
Pesa koso peke.
Eh.
My friend. Pesa koso peke.
Eh.
Pesa uta.
Eh, haukucheza.
Siwezi bahatisha.
Mara hiyo manzi mkaenda mkakata room.
Yo.
Mkakata room.
Room gani?
Tupe hii story bado natunyima nini? Ah, tunyima nini manze?
We. Story haipatianwangi in full details.
Eh, basi okay, twende twende.
Kitu lazima ujue hao watu wako na do. Pesa hii.
Sa kijana kuonyesha ndevu ukakubali
Si pesa nayo umejua pesa hii.
unaenda kumpiga shughuli. After pia shughuli akakulipa.
We rada. Kwani unataka punyeto ya mokoro ni?
Simjui, sinataka story yake.
Awe acha oh.
Sasa alikupea pesa ya convince. Ah, sikia, sikia, alikupea pesa ya convince.
Fanya hivi.
Bana we jua after do, we jua ukishapatiwangwa do.
Relax, we chill. Sikia, ngoja we sikia kwanza, sikia.
We jua ukishapatiwangwa do.
Sikia kwanza, we chill ngoja.
Do ni shetani. Hata Judas Iscariot, hata Judas Iscariot.
Hakuna makosa hapo. Sasa hakuna makosa hapo. We sikia, si alikupatia dogo ya kubali.
Nilipokea msee.
Ukaenda ukapiga shu.
Pini umejaa kuna story zake zenye mimi sijui. This nigga ako na some stories I don't know.
Zi. Zi. Ah, to flow tu, to flow.
Mimi nimesema nilipewa do.
To flow tu.
From hapo sijui shit.
Si ndo hakuna sijaribu kuongea kwa kona fulani.
From hapo nilizima. Nilikuja pombe nilizima. I was drunk. I was drunk.
So she raped you.
Yeah, I no, I was drunk.
You are raped.
I don't know anything that happened from there.
So you are raped. So you are raped.
Maybe, I don't know, but
Ah, no.
from
So useme in the process of raping uamke, utadu nini? Unatulia hapo chini hivi ukiangalia, mama, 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 pole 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 pole.
hapo sasa bora iko hivyo lakini
Ah, chill. Ulizima for real.
msee
Alikunulia pombe mingi.
tei
Wacha one thing, kuna video ili trend hapa hapa nyuma nyuma, sijui ni last week ama this week, early this week.
tei si mimi, si mimi.
Early this week. Iko kuna this mama nikaa alikuwa amepeleka boy fulani kwa klabu, aka spend heavily on that guy. Akamnunulia food, akakunywa expensive drinks. Alafu unajua nikaa ilifika time ya kwenda, huyu jamaa akataka kwenda home bila kwenda na huyo mama. Manzi huyu mama alikuwa amezua. Amezua hadi ameita security bana. Huyu boy anaendaje bana, nimekununulia na siacha ni dinya.
Anipige nataka
Alikuwa amekasirika. Hadi bouncer, unajua huyu security manzi amekuja hapa anauliza ni nini ni nini.
Umejua ma security huku jaiva kidhani yeye pia atachaguliwa ati tuende ati.
Hadi security kusikia tu huyu jamaa
Wanakuwa na upala. These black boys, man. These boys with some black men.
security kusikia mama amejama ati anataka aende afinywe juu amespendia kwa huyu jamaa, akajichuja ati hii ni story ya familia. Yule boy at the end manzi alikubali aende apige punyeto wala.
Haizi kataa, si pesa obia.
Na unaenda unalimana bana, huwezi lewa na bili ya mama hivyo hivyo.
Nikwambie. Hakuna tibilia mama. Hata ye alionyeshwa pesa lizima ka eh? Pesa unaonye ndio nakwambia pesa na we acha hiyo maneno.
Hakuzima, alikuwa rada. Lakini sasa story yako na lazima tujue tu story yako vizuri. Kulia.
Acha hiyo story.
Tupeleke tu na mtara juu juu basi.
We next mtapata story yangu full next nikirudi, okay?
Hapana, waambie basi subscribe.
But lazima hiyo wanajua bana.
Subscribe bana ndio wapate story yako ya next.
Story full inakaa mdogo mdogo in episodes.
So lakini si unatupea unajua trailer hata za movies zinatokanga mbele before movie. Eh? So tupe trailer. So after that akupea do tena.
Ganji.
Na. Mli smash for how long before mbreak up? Si ni one week, umesema ni one week, imekuwa ni a one week thing.
Mi kitu naweza
So assume
sema nili travel away. Nikarudi nikapata yeye pia ametravel.
Wanakwanga watamu kwa kuchat.
Hata najua kuchat.
Wako romantic.
Hata najua kuchat msee.
Anajua mtoto anadu.
Watu wanajua kuchat.
Wako loving.
Hao ndo watu sasa wanakupea everything in 3D. Kitu umeitisha hapo utapewa.
Wao tuma.
Msee, umesikia ninakwambiaje? Kitu wale huko direct.
Sababu ulikuwa distance game manzi, ulikuwa ma pictures zimejaa kwa gallery ka fucking.
Hiyo naye bana. I was feeling some good shit.
Feeling some bullshit meaning
I'm not that kind of a guy.
ulikuwa unazifanyia nini?
I just admire.
Ni kucheki na smile na unakuta some emoji hapo.
I just admire and smile. Yeah. Na unajua mazee yenyewe
Sasa after ulirudi huku itafuta uifinye.
sikuwa interested into it juu ilisha travel time. Nilimwambia niko in town. Akaniambia ni
Hapo ndio umetupiga game. Zako ni traveling, traveling.
si ndo nakuwa tu open nakwambia the reality kitu ilifanyika. Ali travel yeye pia tu Nairobi.
Sasa ikabaki hizi mnaongea bado.
Sasa ako Nairobi, mi niko Kisumu. Ananiambia niende Nairobi, of which nikienda Nairobi businesses mingi zitaharibika Kisumu.
So mlikosana.
Eh?
Mlikosana kwani?
Hatukukosana. We are in good terms, yeah.
Mliacha tu kuongea.
We are in good terms.
You do talk. Sasa ni kitu kipata bado unaweza lima mbaya.
Yeah, we are in good terms.
Sikia sikia, ni kitu kipata unaweza.
Mi nakwambia real. We are in good terms, meaning that question yenye au ni usiniulize.
Unaweza ilima. Sifai hata kuuliza.
Don't ask that question.
Basi block mpaka tutoke, kwani iko nini?
Ukisikia good terms, so
Mimi unajua nilisema saa hii kama ni mama nataka mzunye. Juu mimi sijaipiga white pussy bana. Sijaipiga white fucking pussy bro. Na hakuna kitu naweza taka kupiga kama white pussy man.
Bonga na park bro akupe moja. Mweshi.
Zi, unajua mamori wangu bana pia nyinyi. Wewe umeipiga white pussy bro?
Mimi
Unajifanya hapo umeipiga white pussy.
Me to be honest, sijapiga white pussy but nimepiga Oria pussy.
Sio light skin. Oria nini kusema nini?
Oria.
Kwenda huko.
Oria.
Oria ni white.
Oria ni white.
Oria ni white bro.
Oria mzunye.
Nani alikwambia Oria ni white?
Oria white. Oria kuna nywele ya mzunye, Oria kutuka mzunye.
Bro, wewe hujapiga white pussy, wewe tulia. Wewe Oria kwanza si ni wa Kenya, wa Kenya unapata hata boy anakufanana hivi ni Oria.
Bro.
Siku hizi maoria wa siku hizi.
Amechoma nywele.
Siku maoria wa siku hizi hawaoni fake bro. Si Oria kama kitambo unaangalia juu ni Oria.
Ah, body count disaster.
Oria siku hizi unapata Oria mwana anafanana. Eh? Oria unapata Oria tu ni hivyo, Oria tu hivyo eh.
Eh, noma. Maoria nayo kuaga tu hivyo.
Umesema body count disaster.
Crazy. Disaster.
Disaster. Uko na unajua body count zako?
Mm. Yaani kubonya mi.
Unajua body count zako ama ume lose track?
Mimi naye umejua vile nimetembea kwa
Eh? Most men hatuangalii story ya body count, right? Eh? Ama huu uangalia, unajua maybe unaweza kuwa unajua, unaweza kuwa wewe ni unajua.
juu umejua. Azai.
Uliacha count ya ngapi?
Two. Niliacha count ya two.
Acha. 200 ama 2K.
Yeah. Mi si hivyo fuck boy man.
Sasa ndio uliachia ku count ya 200 ama 2K. Tunaweza pata wewe ni kabaya ulihangaisha watoto kwanza before umalize shule was two what?
Two. Two. Wawili.
Two what?
Two le two.
So ulidinya mademu wawili ukaacha kuhesabu.
Eh.
Ukadinya watatu bila kumhesabu, hukumjua. Ukapiga tu punyeto huku juu umepiga, hukuhesabu hiyo. Ama you didn't come.
Current lady, current lady na ex lady.
You went.
Body count iko hapo.
Ama wewe ni yule msee uchagui chagui mapudeshi mingi. Hizi zako mbili unaweza zipiga miaka kaa 16. Wewe ni Jacob.
Zai.
Eh?
Ah, siwezi kuwa
Wewe ni mtu unaweza kaa na punyeto jamo ulime like for the entire mpaka mkuzile mmekosana sasa ndio useme ah sasa you can't go. You can't go. Eh?
mwanaume ni mwanaume. Na kitu moja.
Umedate mademu wangapi atago?
Wawili tu.
Atago.
Eh, wawili tu.
Wawili atago.
Si ndio nakwambia ama what do you mean?
As in I mean, saizi na date udem na unampenda. Na kuna mwingine pia na date.
Na mwingine pia date na nampenda.
Wacha pita wawili.
Eh, wawili tu.
Eh, bro, kwani wewe ni mtoto wa 2010?
Aje.
Wewe ni
Ni vile tu, ni vile tu.
wa? Ah, wewe ni wa?
Mimi
Acha kuficha mwaka, acha mchezo bana, acha mchezo.
mwili yangu ni temoro.
Wewe ni wa miaka ngapi bana? Ati unaniambia nini? Acha mchezo bana.
I'm still young.
You are still young. You are still a baby.
I'm very young.
You are babies.
I'm still young.
You are children.
I'm still young. I'm still children, man.
You are still children.
Yeah. Unaona?
Kwenda bana. Hata go umedate tu mademu wawili.
Yeah.
Ah.
Yeah. Wawili tu. Eh. Hata yeye anajua, anajua.
Wako ni wengi.
Au wawili anajua.
My brother, umedate mademu wangapi hata go?
Atago.
Eh.
Mmoja. Wala kusema nisema nei.
Okay, nataka past life yako. Past life.
Oh, past life ya past
Unajua kwa nini
Oh, past life.
life, oh, nasema past
unajiprotect? Ni past life, sio sahi.
Past life.
life yangu.
Oh, past life.
Ka
Atago.
Oh, past life.
nilikuwa naweza hata chapa tano nei.
Past life na ilikuwa ni noma.
Sikia, open up, open up.
Tano tano nei sita.
Nasikia vijana saizi wana open up. Sikia
Eh.
Past life na ilikuwa ni hivyo tu.
atago umedate wangapi?
Ilikuwa ni genje tu, ni ilikuwa tu mwenye amepull up. Eh, ucheze kiwewe.
Sasa wangapi ulikuwa
Mwenye
Mi at most
unapanga?
amekubali hiyo vibe.
ilikuwa ni tano.
Huyo mwenye amekubali
Tano.
Eh.
vibe.
Wote wanajua huyu kijana wako duni boy wangu mbaya.
Na daily naweza kutana nao wote. Ni kupanga tu program.
Eh?
Eh, ni dead.
Eh,
Eh, hiyo ni ngori.
Ai, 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 ai.
mbaya sana.
Na wewe je?
Wewe atago. Wewe hujasema huyu jamaa anajaribu kulenga kila time. Atago umedate mademu wangapi mara moja?
On my past life. Si ndio?
Past, okay. Long time. Yaani nitaisema je ikuwe longest mazee ndio ukuwe safe kuniambia.
Umejua si ni wale wenye aya, ilikuwa niko high school.
Tene.
Eh, sasa sema.
Tene kitambo huko high school. Eh, huko ndo nilikuwaga niko na madem kaa watatu hivi.
Ngapi? Sasa sema. Sasa unaongeza tu plus one ati wale wawili sasa niache niongeze mmoja isichafuke.
Ah, nasema tu hiyo yeah.
Isichafuke. Shida ni huwezi maintain a lot of ladies at the same time ama.
Eh, juu umejua hawa watu pia wako na manze shida mingi.
Hii.
Si hiyo ni ya sahi, hiyo ni sahi.
Hii ama hii. Sasa nasikianga hii pia inaekanga wengi mara moja.
Mi kwanza hiyo time nilikuwa na handle hivyo.
Eh.
Nilikuwa hata situmii
Gani ilikuwa
Ile
gwala.
inaweka?
Sikuwa natumia hadi gwala.
time ilikuwa tu wanataka tu
Eh,
Eh.
hiyo kitu yao
ni Ni Kiswahili.
Ni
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 Kiswahili
lugha tu
lugha.
yako ni lugha tu na luku kidogo ya kuwachanganya.
na luku. Man, uko on ba
Siku hizi manzee labda uwekele rungu,
Siku hizi lazima uwekele, siku
kichele.
kichele.
hizi lazima ukue kichele ndo ufanye shughuli kaa hizo.
Na kichele.
Jumadenge pia wame advance mbaya.
Au pia ni wajanja, sio?
Sasa wote au wote ulisema maximum ilikuwa 5. Au wote ulikuwa unaweka na nini? Ni rungu tu, rungu na luku yako. Hakuna kitu nakupea kasi rungu.
Rungu Viswahili na hapo kwa text bro. Hiyo ilikuwa ni SMS.
Kwa text hapo sasa ni
Hiyo ni investment pia mbaya. Hiyo at that age.
Nilikuwa na wapanga mbaya. Ilikuwa investment pia kivyake but ilikuwa fun.
Hakukuwa na ile kitu inaona need sana kutoka kwako. Hakuna pressure.
Walikuwa nadai tu time yako.
Hakuna pressure mingi. Ilikuwa tu ni time yako tu ile onyeshe uko na yeye for some time nini nini.
Time yako tu. Una care about yeye nini?
Unamchekesha kidogo. Na alikuwa active mbaya.
Kwanza saa ya kutext hivi SMS.
Mtu tu hi, hi tu morning. Na hata bado hajatumainengi.
Acha nikuulize, unaweza kubali rafiki yako adate sister yako?
Kama ko kichele si anamchukua.
Umekaa kukichele.
Lakini kama ndo nasema we ni boys wangu.
Ah, si huyu ni boys wako, wote ni maboys wako.
Si uko kichele. I'll feel good ukimkatia na uko. Lakini kama uko kichele, kama hauko kichele na nisikie una date sizi yangu, mi nitaenda na nakuchomea huko.
Sitaki kwanza kuweka bene, sitaki kwanza kujipea. Sikia, assuming wewe kuchoma yako haiwezi impact anything.
Na nasema hapa huwezi date.
Nataka kukatia sister yako, unaweza ni feel comfortable kana na mimi as your friend.
Aya sasa
Already umeanza kufume na hiyo story mazee. It's like huwezi kubali hiyo riba, eh?
Ashaanza kugwaya. Ashaanza kugwaya.
Adai hiyo riba mazee.
Hiyo naye ni
Ashika huyu jamaa analeta ng'ombe kweli.
man
Huyu jamaa analeta umorio bana.
Huyu jamaa mbona wake ako serious kweli.
bana.
Huyu jamaa analeta umorio kwa story ya farm.
Hapo na inabidi tu hapo na hiyo naye ni ngori.
Hauwezi kubali for real. Huwezi kubali.
Hauko dona tena we ni morio wangu.
Imagine siko do but niko tu fiti tu. Niko fiti vile uko fiti. Wewe uko yaani niko level yako ya fiti.
Hapana, hapana.
Yeah?
Hiyo ndo nasema bado hapana.
Huwezi kubali.
Umesema unajua moyo wako vibaya sana.
Kwa nini nadhani huwezi kubali?
Huyu hata unaweza bana, hapana bana.
Sisi kwa naweza teseka bana.
Unaweza weka yote.
Unaweza kubali?
Mimi siwezi kubali jo.
Hadi mimi siwezi kubali.
Ah, hiyo ni bro code kweli.
Maybe ukuwe na maybe ukue sikujui.
What if nataka tukue family? Nataka tukue family.
Family mbona tuongeze tena?
Mimi nimeona hiyo friendship.
Family na najua tabia zako.
Hiyo friendship nataka kuipush to another level. Ah, mimi nataka kupush hii friendship yetu another level, man. I want us to be family, bro.
No.
Maybe tu kama mnapendana lakini mimi siwezi dai.
Kama ni nyinyi mmechaguana naye mkae.
Lakini hata inaweza affect umori wetu.
Kama ni hao
Itabidi nimekuwa serious. Juu nitaanza
Definitely.
itabidi diang.
kutaja vyangu. Nitaanza kutaja vyangu, nitaanza kuboeka. Nitaanza kutoa ni lazima tu.
Utaanza kubanja. Ukiambiwa ng'ombe
Hata ka the same friends vile tulikuwa yani.
ita change bro, utaona tu ita change.
Kumbuka huyu sister sikwambii unipe. Nilienda nikaekelea kazi.
Unless
Mimi alini nice, sikia, alifika qualities, alifika qualities nataka kama boy.
yenda kubali ati mimi nataka.
Alifika qualities nataka as a man.
Na amekubali kukaa na yeye bado ndo unataka kumkatia.
Yeye mwenyewe kwanza amenaisika na mimi mbaya. Yaani ni ile tu the only thing inafanya the only thing tunafanya tuje the only thing inafanya tuje hii kitu public ni juu naogopa rafiki yangu sijui kama anaweza kubali story.
Hii hatuwezi mconvince. Hii haiwezi convinceiwa.
So ndio kwa sababu nimeweka hii story.
Kama ashakupenda haiwezi
Wewe unaweza kubali rafiki yako a date your sister? Sasa tumeamua kuja live tumekwambia I'm dating your sister na amekubali na yeye ananipenda.
Kama ashakubali mimi nitafanya.
Unaweza kubali?
Mimi nitasema tu hapa ati kama umeamua, mimi namwambia tu kama umeamua kukuwa na long lelo ni sawa.
So inaweza affect our friendship.
Ni sawa.
Along lilo ni nini?
Lakini mimi naweza kuambia ufai kuwa na long lelo.
Mfuko haina gwala.
Ufai kuwa na long lelo. Unafaa kutafuta mtu ako na kamboka tu.
So unaweza haribia tu boys wako tu live hivyo. That's your G, bro.
Bana mimi nataka mimi niko na mashemeji yenye wananiletea hadi mzinga.
That's your brother.
Maybe uko moro wangu na wewe ni contractor. Uko na shughuli fulani bigi.
Unaweza ni surprise na kamzinga ka foreign.
Naweza kwambia niaje bro.
Niweka hapo mbele.
Si nipatie hata 50 Gs hivi nitumie.
Man,
Yeah.
Sasa na wewe ni moro wangu na kuomba hata kioo, unakuwa mkali.
na una naku. Lunch ya chwani yangu.
Ah, bro, mimi nimeoa sister yako unaniomba nini?
Nikikuja kwa nyumba yako na umekuwa mkali.
Sikia, mimi bro wacha nikwambie, mimi nakuoma na wewe
Unaona tu amekuja kudishi.
Attitude ya unasema anasema
sister yako bro. Unakuja kunitembelea nini na hujaniambia bro?
Nataka
ndo maana hawezi pea mtu kama mimi.
Wewe tulia, wewe tulia, wewe ni rafiki yangu, tupatane base, tunyanye. Kwangu acha kuja ati juu niko na sister yako.
Inafanga kukua, unakuwa na In-law mwenye ukienda kwake na uko na freedom ya kudimbuka, uko na freedom ya kukaa kwa
Ya kumacho
Kwani kwa rafiki yako huwezi fanya kitu kama hiyo?
kiti
na kutei. Kwanza unamwambiaje?
Leta mngazi.
Aburi silete mnganazi basi red label tuanze kushughulikia.
Tuanze anze hii.
Eh.
Na pia anasema ah sawa haina shida.
Ah, mimi rafiki yako niko naweza fanya hivyo. Sasa naweza oa sister yako.
Ah wewe
Si ni mzinga? Na kununulia mzinga tunafurahia kama
Kwani uko na kazi gani?
lazima uangalie kama ni rafiki yako, lazima uangalie mboka anadunga.
Work man.
Oh.
Eh?
Bana,
Eh. Mboka, mboka, mboka.
Unadhani nini nafanya?
hakuna mse anaweza taka manzee damu yake ende kwa palirate palira
Mfuko mbaya.
Acha niwaambie.
inasumbuka.
Acha niwaambie. Acha niwaambie.
Adaku msee
So brother, ni kitu inafanyanga watu wanaogopaga kupeana their sisters to their friends ni story ya mfuko.
Mfuko. Mimi na ni mfuko.
ni mfuko tu msee.
Mimi ni mfuko tu.
Mnadhani si hadi story unajua tabia za rafiki yako wewe atachita.
Nataka msizi wangu tu ni kwetu
Akwe play
Wacha nikwambie,
bie.
safe.
what if sikia,
Hata kama una cheat, we
We
what if
cheat.
cheat.
We cheat, bora msizi wangu
sikia, sikia.
Ako bie.
ako bie.
Sikia, what if
Eh. We bora cheat, bora nisikie tu msizi wangu sasa niambia na luck.
Bro. Ako bie. Juu pia ukimpea pressure
Alak lakini apewi amani, the guy is cheating, apeani peace.
Si ana cheat yako ya kuonyesha.
inabidi msee adiscipliniwe.
Mwanaume
Si huyo msee pia anadiscipliniwa kwani
Bro, acha kuanza kuweka levels ya cheating ati kuna kuonyesha na hakuna kuonyesha.
mwanaume wewe uta cheat tu bora.
Cheating is cheating, bro.
Mimi na kudiscipline kashemeji.
Bora gwala imegwa imetoka.
Aje.
Mimi nakupasha.
Ah, wewe sichikia, wewe ushaleta di ng'ombe, umeleta di ng'ombe na
Mimi
Mimi nakwambia tu ushaoa.
unataka kusumbua bado.
hiyo ni story utasia by the way, acha nikuulize.
Bora ucheat kama sijui.
Unless unataka ama kuna bibi wa pili ama
So the first thing itafanya upeane your sister to your friend ni kama your friend ako financially stable, si ndio?
one.
Hiyo ni first thing. Hiyo jua kama boy wako tu na ni boy fulani tu bombe, jua unaweza mpea tu sizo wako, si ndio?
Hiyo kaa tu te,
Second thing, mmekubali ati huyu boy hata kama ana cheat na wewe, si ni mori wako, kuna tabia zako unajua. Bro, uta allow tu iendelee so long as tu jamaa ako kichele.
Unaona
Hata kama manzi ina affect your sister emotionally nini nini, atoma na complain
haiwezi affect sis yako emotionally juu utaficha hizo rada yenye unadu na shemko.
aje haiwezi muaffect.
Bro,
At this point hiyo report imefika kejani, this guy is cheating, akuji. Wacha nikwambie, huyu jamaa akidinyana nje atadinyana aje tena kejani, amedinyana nje.
bro, kuna mailo wanakutana hivi hadi bukla unasema
Bukla ina shida kudinyana nje, jamaa dinyani kejani sasa.
na mbebi amekaa kwa mapaja ya huyu.
Unajua shida inakujanga point, huyu jamaa amesha deliver nje, ameshindwa kudeliver kejani. Una get? But kuweka family si all about pia ganji, bro. Huyu mama anafaa pia apigwe
Eh.
Lazima apige lazima adonde.
kuni buda. Na akishapigwa kuni pia inaweza affect aanze kutafuta nje. Akitafuta nje, wacha nikuulize, huyu dem acheat. So utakuja uambie rafiki yako ati manzi sister yako. Hebu picture hiyo, picture hiyo, picture hiyo.
Bora ng'ombe na ilishaka.
Picture, picture.
Dem na amekubaliwa kurudi tena area.
Sa utaambia, utaadvise aje rafiki yako? Utaenda uongeleshe sister yako.
Naambia tu mwache kama.
Mimi huyu sister yako amecheat bro, nimekasirika.
Ka bado mjaza.
Asi itabidi tu tumecontrol shughuli.
Ka bado mjaza.
Tuna control nini bana? Ameenda
Si hata mimi
Ka bado
amedinyana nje.
namwambia tu hata huyu kijana ucheat tu ni vile ujuaje.
Sasa bado umenipeana.
Eh. Si ndio iko
Hapo sasa ndio.
Bro, wacha
tu neutral.
Hapo
nikwambie.
Wacha sister yangu bro. Kwa once uko na sister yangu,
man.
Ah, sikia.
huwezi mwacha.
Haumwachi hivyo rahisi.
Unamwacha aje?
Lazima kitu cancel
Haumwachi hivyo
Hawezi
na cheat kitu.
rahisi.
mwacha.
Hii kitu imeisha. Hata kama hakunishika.
Hata kama kwa amekushika, mimi nimekushika.
Sikia, wacha nikwambie. Sikia, bro.
Tamwambia bro, sio unajua vile hiyo inakuanga.
Man.
Ufanyanga samia Ah, hiyo ni corruption bana.
Eh, wewe unajuanga tu bro. Eh. Na basi wewe hadi
Wacha nikwambie,
Hivyo ndo vile inakuwa.
usikuwe na roho mbaya.
sikia, mimi sikia, I've been playing safe. Eh? I've been playing safe. Wewe ni rafiki yangu, unajua tuna cheat, eh? But nime play safe family, nime deliver bro. Nime deliver in terms of ganji. Juu wewe kitambo nipe sister, ni ganji tulikuwa tunaangalia kudinyana dinyana nje juu niko na wewe. Na tunaenda tunatafuta madem, sio ni mori wangu bro, mimi sina mamori wengine. Eh? So siku deliver kejani ikikuja kwa kupigana mechi. Juu nakujanisha dinyana nje siwezi dinyana kwa mtasis, eh. Mtasis akaenda akacheat. Blanda yeye aji kuficha vya mimi naficha wewe, naficha na wewe. Mimi nika find out alicheat. Bro, huwezi nisaidia ukuje juu nimejam man. Si nimejam.
Nitawaongelesha tu design, hauwezi mwacha though, but nitawaongelesha.
Si sasa hapo ni 50-50 wa hii traffic. Sasa hapo enda na bongesha.
Tunaongea nini?
Hauwezi mwacha though, tutabonga.
Kumwacha umekataa uache sister yako.
Eh, kuacha kwa sister yangu, tutamwacha.
Wewe si unadu hizi vitu.
Ah.
Yeye akirudi
Na mimi
Ah bro, lakini in a normal occasion,
marajamu.
sio normal location.
wewe ukikufanyikia
Hiyo sasa.
Sasa in normal location.
utaacha demu wako.
Bana si ni binadamu.
Azi.
Unaweza forgive cheating.
We are humans, man.
Una forgive
We are humans, man.
Una forgive cheating?
once tu.
Ah, sawa.
Ilikuwa mara ya pili sasa ni mazoea.
Ah, nataka sasa kutwist question.
Ilikuwa mara ya pili ndo mazoea.
Alicheat ukaniongelesha, alicheat akaniongelesha tu, tukasolve vitu virahisi since you my friend na unajua na cheat. Ukaniambia bro unajua kitu unadu, wewe cheza chini sister.
Haizi do tena.
Eh, haezi do.
Haizi do bro.
Sasa akuja cheat tena. Na raundi nimpate hadi.
Sasa hiyo sasa itabidi nimewacha shughuli zenu.
Hiyo sasa ni nyinyi.
Mtajisolve wenyewe.
Mchapie
Sitatokea hapo.
Kusolve wenyewe inamaanisha nikiamua kumwachana iko okay with you.
Nyuma malizeni tu huko.
Hata kama nimempiga wakidi hapo hivyo.
Ona, wanaachana bora,
Ama wakidi hapo na usicheze naye.
Wakili naye utakarudi wewe wapi? Davi.
wanaachana lakini pia mtaa mama ng'ombe kadhaa zilishadonjo.
Eh, hapo kwa ng'ombe ndio
Na pia watoto lazima wasomeshe hadi umalize.
Watoto naye lazima tu hapo maintain.
Eh.
Kuna lazima maintain.
But kama umeachana naye ni sawa tu.
Hiyo ni
Mwanaume ni mwanaume.
Lakini hapo huwezi ingilia sasa.
But hapo sasa sizingilia.
Na hata kama unajua na cheat bado.
Hiyo sitaingilia.
Eh.
Hiyo sitaingilia. Sasa itakuwa too much.
Hiyo itakuwa
Yeye amefanya mara ya pili, yeye sasa
Hawezi advise hii sasa.
hiyo ni sasa madhara.
ameblame mess man.
Hiyo saa imekuwa
Lakini unanitake the same hata tukiachana na huyo sister, utanitake as your friend.
Sita do the same tu. Si hizo ni situations.
Mimi na feel hii stuff mnasema tu juu juu juu.
Hizo ni hizo like ngoja nikwambie hizo ni situations man.
Mnajua sasa hizi emotions haziko involved.
hizo ni vitu ziko bro.
Mimi nime grow up nikiona mabro wangu alikuwa na ma family wakipart ways.
My friend.
Unaona? Nikiona vitu zikihappen.
Bro, unajua rafiki yako mbona mnafanya everything bro, kuanza kudinya sister yako bro. Sasa nitaanza kupigia stories za kudinyana, unajua ni sister yako naongelea.
So
Unaweza kubali?
Ati
Ama kasi vita inatoka hapa next minute nikwambia nilikuwa na huo ongeusi.
ile punani tu.
sasa unajua sasa ni sasa hapo mimi nikipatana na kemba sister yangu mimi hata
Ni nyinyi tu.
But stories zake definitely huwezi taka kusikia.
like ni nyinyi tu. Sasa
So utakuwa unateka aje stories zangu nasty? Juu what tuna men wanaongeleanga nini wakiwa pamoja? Kama sio kutengeneza ganji.
si unaongea tu ngwati yako tu.
Na lakini sasa unajua utakuwa unaangalia ile nikikupea stories zangu deadly.
Wewe unasema tu na ubongi. Hausemi jela ati nini. Wewe unasema
Mwanaume lazima akuwe vulture.
Eh,
In each and every way.
hiyo ni kitu. Kama umetoka, kama umezaliwa Kapunyeto,
Hata kwa mpole ni aje. Hata kwa umemkalia ni aje.
lakini mna feel haiwezi interfere na friendship hata kidogo.
Haiwezi interfere na friendship bro.
haiwezi mse.
Unaona usoro sana zoko sana.
Eh, man, unaweza pata hata boys wako bana tena akuoni the same. Hakuitangi form siku hizi bana. Wanaenda kukatiana sijui wapi.
Rada ni gani?
Hata form 2 si hata kukatiana, wanaenda kurevu sijui wapi, lakini mademo watakuwa huko. Eh, akutaji, anakwambia yule boy ashipatikani.
Ile ako na mama.
Yule boys ako na mama. Yule boys ako na mama. Nani pinches ako na mama na ako home.
Yule sahi ameshikika.
Ameshikika, wewe twendeni tu form.
Ameshikika amwezi
Kama hakuna boy mwingine nitawapea boys mwingine afiti hiyo space yake na tuende. Eh, hiyo kwa bad hiyo design.
Hiyo ni noma.
Ya bad.
Hapo uachi tu ati hivi hivi hata umeacha.
Lakini hii ya kuform family inaweza kuwa fit. Imagine umekuwa na ya bro sana manzedi umeamua sasa mkuwe family. So you inabidi ume have to marry his sister.
Hivyo ndio ilikuwa ina happen kitambo bro.
But kwa Wahindi such a thing ina happen.
Nilikuwa naongea na huyu jamaa nikimwambia sijaipiga white pussy. Umeipiga white pussy?
But pussy bado sijawahi ingipa.
Hujaipiga white pussy?
Na Oria yenye ni brown.
Oriam Brown.
Hakuna.
Walalo.
Oria unaweza sema ati ni white pussy.
Walalo walalo ni walalo si ni Kushite.
Kuna white pussy Oria bro. Kuna white pussy hapo.
Si ni white mse.
Ni brown.
Ni kitu konki pink. Pink puss.
Tunaongelea white pussy. Oria ni white pussy.
Bro, bora hiyo kitu skin yake ni
Waria ni black. Atu ni black. Waria ni black.
So manze tuanze manze muanze kuniita form pale wazunya wako nione kama anaweza wajibika. Kama ngoso ndio shida ni.
Singe tu hill camp bro.
kuna ma house party pia
Yeah.
Inge huko hill camp.
zingine ziko hapo Milimani.
Welcome, kuna mmoja nilitekanga lakini sasa alianza kuniona kama museum. Nampigisha ngoso anacheka, nampigisha ngoso anacheka.
Ah, ah. Yaani ana maneno mingi.
Anafurahia tu kuona huko Afrika.
Eh.
Sasa ni ile nikasahau, nilikuwa nimemedi nikasahau manze kumuomba namba.
Ah.
Juu nikashangaa atanipea Kenya ama nitapiga ile anza kulia tu imenigonga credit before niseme hi. Ah.
Upige bwana yake.
Kwa nimemedi nikaachilia bana.
Upige bwana yake.
Zingine huko deadly.
Manze aanze kutrack, anataka kujua wewe nani. Juu kuna mtu amekuwa akimsumbulia bibi.
Anakuja anapata ni short brown boy. Noma.
Manze kuna day fulani tulivuruga bukla fulani, siwezi taja jina. Tulivuruga ile serious, unajua ile manze mmekunywa pombe manze, alafu hizo time pombe ilikuwa inanipeleka sana manze, ile kutest kidogo hivi imekupeleka mpaka unashangarada. So tukavuruga hiyo club hadi ngoma ikakuja ikazimwa. So mimi sikujanga kujuanga tulivuruga design gani juu tulikuwa tumelewa. Kurudi mtaa, kumbe kuna wase fulani wamekwanga wakitutafuta, mabuda wengine wawili. So kuna joint fulani si upatanga, si uendanga kudishi nini nini, unaget eh? Tumeenda na huyo boys wangu na tulivuruga huko kudishi hivi, mabuda wawili wakaingia wameunga. Sasa kumbe hivyo just hata huyo boys wangu alikuwa mrefu. Unakumbuka Dre? Hakuwa mrefu. So ameingia hivi yule jamaa mmoja mmoja ndiye alikuwa kwa bukla tukivuruga na mmoja ni backup.
So kitu wameingia hivi ndio jamaa anaanza kutupoint ati ni hao walikuwa wamevuruga. Ule jamaa akaanza kucheka ati hawa jamani. Hawa jamaa ndio umeita ati walikuwa umeniita hadi mazee nimedhani ni watu wengine wapiga nimejipina hapa na madaga nini. Ilikuwa deadly. Tukakuja tukaanza kusema hiyo ni maneno ya pombe, hiyo ni maneno ya nini, hiyo story ya kuja ikaisha imagine. Wala ilikuwa serious hivyo, kama jamaa amekufuata tu.
Ama banza wanakuwaga tu na pozi zingine hata yenye unaweza shindwa rada yao ni gani. Wewe ni wananyoanga nywele yote na nywele ndo akili.
Kwa inakwanga
Wanakuwaga wamepiga kipara, yani
Wapumbavu.
wana inakwanga rule manzi ukitaka kwa bouncer manzi lazima.
design. Hata nashindwanga mbona lazima wanyoange hivyo.
Sijui watu wanaonga high on drugs.
Man.
Juu na handling customer.
Wanakuwa bana.
Nikaa ni msaja toa doa hapo hivyo manze.
Man.
Na client unajua anakuanga always right. Unafaa tu mtreat.
Design client
Vile kuna
Hata alewe aje.
anapiga. Design mangoto za kichwa unapiga.
Atumelewa bro. Hapa hivi Lakeside unaweza ingizwa ndani ya waba utolewe.
sasa
Man.
Ndio utulie tulie tu.
utulie tulie ujue watu wako biashara.
Joto kwa mboka.
Ingine ni noma man.
Mlisikia hiyo riba ya Nepal?
Na pale ndio naambia huyu jamaa manze majenzi walizoza manze walizoza ni aje.
Bana.
Kulikuwa kuzoza, kulikuwa yani ilikuwa kuzoza.
Hadi wakuja wakafanya
Naona mayutu wamevaa tu ma red beret, ma red beret waki.
Ai, si walikuwa washachukua nini nguo za masanse, wakavaa na maridhe pia walikuwa nazo wamepeana.
Walikuwa ridhe.
Walikuwa na ridhe.
Niliona wakirusha mabanga mafirework hizo
Walikuwa wanatembea na ridhe hivyo wakifanya hivi.
Kenya bana.
mafirework.
Wanarudisha the next day after washazoza, wakarudisha the next day wakaanza kutengeneza city tena.
Kenya bana.
Wamefagia manze. Kenya watu wanaweza toka nje waoshe ni kweli.
Wamepiga usafi. Sasa usikii sawa wanasema, sawa wanasemaje?
Niliona hadi
Kenya inspired them, unaelewa? Sisi ndo inspiration kwa the whole Africa and the whole world.
noma manze. Walijua manze watu wanaweza change nia.
Ati kumbe kitu watu wanaweza enda kwa parliament na wachome na bado waende kwa rezo.
Na vitu zi change man.
Na bado vitu zichange vibaya.
Lakini pale nilijua ni wanoma
Unaona Kenya, unaona pale Kenya inaenda kukua 2027 my friend. Hapo politicians kama hawajachunga.
Hatutakiwa pole. Hakuna tikuchunga.
Wanaenda kujua wajue.
Saizi wanafaa kujua wajue.
wataipata tafu.
Raundi mtaipata ngumu.
Saizi
Ndio nyinyi mtaipata ngumu.
wameweza kututesa.
Bro.
Wafanya kazi.
Bro.
Wafanye mboka.
Wafanya kazi sasa tumejua manze.
Si hamtatucheza raundi.
Saizi tumejua mbuku.
Watu walidedi though, si ndio?
Mwache kutupima akili.
Wase walidedi.
Watu walidedi wengi lakini waliamua.
Sasa ndio ilikuwa saa mbaya.
Ile
Vile watu walidedi watu walikasirika mbaya.
Ai. Wakasema hadi wanaenda kwa cribs ya nani mwenyewe.
Nasikia walianza kutafuta ni politician manze, tukijua naishi hapa hivi hata Lolwe na wewe ni corrupt na wewe ni leader.
Wale wanakufuata,
Tuko
tunakukujia.
wanakukujia.
hapo.
Ati White House ati sijui nini ati wapi. Si jeshi sasa ndo wako tu nao hapo hivyo wanakaa mkuzoza.
Manze, mimi niliona makarao alikuwa na regret hata kwa makarao man.
Wanakaa mkuzoza. Ulikuwa unapigwa baro na toa uniform alafu march hivi.
Beba shika kichwa.
Kuna wase walikuwa kwa ndani ya jela.
Shika kichwa.
Wase walikuwa ndani ya jela walitoka kusema kwanza kuna video unafaa uone hiyo nini?
Waliachiliwa. Jela wase walitoka nje.
Documentary. Hadi wakisema
Kama
Sasa hivi hao watu wako jela.
hadi wakisema tumetoka.
obvious, hapo kila mtu ni raia.
Tumetoka.
Wamesele mbaya.
Hapo kila mtu ni raia.
Kila kitu ni raia.
By hapo kama ulikuwa umepewa life manze unabahatika man.
System ikichenjiwa na kila kitu ina change.
Kila kitu ina change.
Imagine ulikuwa umesapewa life.
Afresh.
Sinaanza tena kila kitu na nyie endeni mkwe Hata huyo
Fresh. Nani atakaa kwa jela na wasee wanamucha?
Walivunja hiyo nini mbaya.
karao ni raia.
Wanavunja,
Kila mzee ni raia, tunataka kwanza fresh.
Vitu zinaanza fresh.
Pale mimi niliona hawa wasee ni wa deadly, niliona hadi kama wewe ni unajua kujenga, niliona wanajenga jenga manze.
wanavunja mbaya. But kitu walifanya first lady after first lady, first lady ikabidi ametoa $1 million.
Alifanywa nini?
Ay, alikuwa alipigwa deka buda, walimpiga deka dedi.
Walimshika, walimpata. Walimpiga hadi akadedi.
Alinika washike tu first lady wa nyake.
Huyu mboys wetu. No.
Walishika huyo mkoro kwa 1 million, walitoa $1 million ya USA.
Wakamchapa mbaya.
Anawapea, anawabribe.
Ndio wakamwacha.
Sasa ndo wakamkasirika sasa hivi.
Sasa wakamchapa hadi
Sasa ilikuwa mchapa deka dedi. Bwana kiko na hiva ka resign bro.
alidedi. Alidedi.
Alidedi.
Wife huyu nani amededi kumbe?
Alidedi.
Ah.
Walipigwa, hiyo clip ziko bro. Enda X angalie.
Noma noma. Ndio kwa sababu jamaa akaamua achilie wera sasa.
Aliachilia wera mboka.
Na hiyo pesa ilikuwa inaenda kwa nani?
Na wa finance ndo alikuwa anapigwa bara kitembezwa kwa nini?
Sema sinatuma do.
Kwa Rive. Na boxer na amekuwa helmet hivi anapigwa bara ndani ya Rive. Huyu ndo minister kama huyu minister wetu Mbadi. Sasa nikaa tunachapa Mbadi tukimsindikisha kwa waba.
Mbadi.
Atitembea.
Enda oga.
Sha, enda uoge. Kwa wapi pesa? Kuna wale walikuwa wanashika wanauliza hadi maswali.
Hebu kuja hapa info. For some minute man. For some minute. Ndio upuzi mazee waone mazee unajua tuna serve it raw.
Yaani ilikuwa ni upuzi. Yaani hiyo base ilikuwa ni upuzi. Yaani ilikuwa ni movie yani. Yaani street ilikuwa kumechacha.
Noma.
Majenzi pia walikuwa wamejiorganize, unaelewa?
Na ilianza kama social media hii na
Design kama kuna gunzia hapo, ulikuwa na kudiscipline. Kuna jamaa fulani manze, wase wako tu maandamano hivi.
Hapo pia kulikuwa na magunzia na walishalipwa lipwa.
Yeye ameamua kurusha mawe kiufala.
Inaendea wananchi.
Bana wakashinda rada huyu jamaa, walianza kumdiscipline.
Wakavuruganika mbaya.
Judge Ninga alirukiwa na jamaa fulani na kick fulani.
Yeye anapigaje tena?
Unadu nini na wasee pale ilikuwa peaceful, sasa ndio kwa hivi na makamenje.
Unadu nini watu wako kimoja?
Si kapa maeria buda huwezi beba kamenje.
Unaweza piga kamenje hivi tena kaende.
Piga hivi kamenje yako sikia imelost
Tena
Bana
bana.
imezidi man.
kwanza.
Pale tumenyang'anya msee menje.
Wao sasa wanamalizana na wewe kwanza before endelee.
Wanakuona wo. Sasa wewe sasa ni mbaya hata kuliko politician.
Wewe ni
Sasa wewe sasa ni mbaya.
Ilikuwa tu union fulani tu.
Ilikuwa union. Hadi ilikuwa unit, yani wase wana move tu kijamo kijamo kijamo, wakisema wanaenda hivi wanaenda hivi.
Unity tu yenye iko hapo bana.
Walienda ndio masansa walikuwa wameweka hiyo nini yao, hiyo bridge yao wasi nini ai wasengine wakatokelezea na manyu. Kabidi mapolisi wametoka wamewachia sasa.
Vile wa parliament walikimbia.
Na story ilikuwa gani? Nilikuwa nasikia sijui ni mara corruption, mara sijui wakidiwa na ni mabombe.
Ai.
As in hao nepo kids.
Like ni the story ni same.
Ah.
Story ni same, ni kaa tu kitu ina happen Kenya. But sasa kitu walikuwa na mostly wanaongelelea. Wanasema kuna corruption mingi na pal. Unaelewa?
Aha.
The same same people wanasema hakuna pesa, hakuna, alafu pia walikuwa na kuna platform zingine za internet walikuwa na block na ilikuwa inasaidia wasee kufanya business production, unaelewa?
Ndio wana ball tena mbaya. Ah.
Walikuwa wameblock hizo ma social media, si ilikuwa TikTok, FB, walikuwa
Oh, sasa pia hawezi jibonga.
wako wanaweza kujibonga ama kufanya biz.
Ah.
Na pia corruption ilikuwa mingi. Unaona tu mtoto wa minister ama nini, ana flex mbaya.
Ana flex ka fucking man.
Na ni kijana mdogo kama wewe.
Bana.
Yaani yeye ni kijana mdogo kama wewe.
Wewe mlisikia kwanza Omanga, wewe Omanga, mlisikia Omanga kitu amedu?
Bana.
Bana niliona bana amebuyia kijana wake bana.
Kwani manzee tuko na mamokoro.
Nashindwa wanatoa wapi pesa?
Lakini mimi na believe pia mokoro wangu angekuwa na
Wacha.
Hawa jamaa wanatoa wapi pesa?
do hivyo.
Bana hata anatupima akili.
Na ni base bro.
Benz bro.
Hata anatupima.
Bana nunulia mtoto gym bana, nunulia mtoto Benz.
Ndio inanywa unajua inanywa bana
Mtoto ni huge buda, mtoto ni huge.
mtoto na mafurumbanya.
Mafrumba.
Amekula.
Mtoto amefura buda. Mtoto amefura.
Amengau bro.
Amekula
Yaani mimi ukimsalamia hivi ana shake shake tu yani, unaelewa?
Amekula unga, amekula mafuta. Bana watu wako na pesa hapa nje msee.
Sasa na ganji mbao ni mrich mbaya.
Hati ametano unajua miaka ngapi? 20. 20 na ako na mashine nyingine anadai compete na mabuda na ameishi miaka kaa 60.
Sasa unaona hiyo lifestyle. Unasikia mtoto wa reza wako na sijui na nganya sijui
Bana.
Na analia ati pesa na.
nini.
Bana nao ndo
Ati na Kenya
Pesa anakuaje?
anatuambia ati hakuna pesa.
unasikia ati hakuna pesa.
Bana Kenya ingekuwa na vichwa kaa hii yangu 10.
Sasa hiyo ndo maswali, hiyo ndo maswali wase walikuwa wanajiuliza.
Sasa huko walikuwa na flex mbaya kushinda hii Kenya hakuna flex.
Hakuna flexing hapa.
Kenya hakuna flex ati forex.
Alafu walikuwa wanajielect the same same people wanajielect na wanarudia rudia the same shit. Ikabidi wase wamekuja wametoka nje, wamebust. Wamekuja tu na spirit moja Gen Z support.
Ah bana hata.
Walianza social media kama kuna hii date hivyo. Ama
Ilianza kama tu kuna kijana fulani alikuwa anafanya nini yake hapo, si ilikuwa ni poem akisema about akiongelea about corruption corruption, ikakuja ikatouch wasee.
Bana hata si hawa wazae wenye tumesoma kwa gazeti bana.
Ai wasee sasa wakaanza kuingia social media sasa na hiyo story ya ku block platforms zingine za social media ndio sasa ilikasirisha wasee vibaya, wasee wakatoka nje.
Kucha kurusha hiyo story. Ah. Wakasema sasa tuende tu streets.
Ai ai.
Hawa si walipool bana, Kenya tujaipool hivi.
Walikuwa msee anatoka tu mbali na senke. Anakuja diwa na park na base ya kupark senke.
Mtu anatoka Busia manzi anaenda nice.
Na senke.
Ndio.
Rejo.
Tunaenda kwa hawa wasee tuwauliziaje?
Kiko aje?
Iko aje?
Alafu ni the whole country, kila mtaa walipo.
Alafu wasee wamekuja kama wamekasirika. Hiyo rage, hiyo rage.
Wale watu weupe usicheze nao. Wale wazunye.
Hiyo rage unataka kusema, hiyo rage unasema
Watu ni wangori.
Wale wazunye ni wanawajibika kupigana bana mbaya.
Watu ni wadedi.
bana mimi ni
Na wamepiga ma helmet, wamevaa hadi ma helmet.
experiment nimeona Kenya.
Au tupigi.
Experiment nimeona Kenya wakidu na inawaka. Tulikuwa tumeanza kitu fulani, unaelewa, na tujamaliza
Maana tumalize.
Hii kitu watu wanaanza kuigaiga.
kama Kenya tujamaliza, tulianza tu spirit fulani, unaelewa?
Bana tumalizeni hii kitu.
Kama Gen Z tunafaa tumalize hii shit.
Hii kitu tumalizeni tu.
Mumeona vile na pale imefanya shit ikaenda through.
Wase,
Ndio vile Kenya
Nilisikia Miguna Miguna akichacha akisema ati saa hizi wasidhubutu.
tusiogope kuongea.
saizi wasijaribu.
Washaona tu, washaona.
Yaani unajua ma politician wamependa kutuchezea dirty game.
Lakini hiyo kitu imeingiza wase njeva.
Hata wamelipa mayut 200 200 wanacheza na akili ya watu.
Wamependa kutuchezea trickster. Wamependa kutuchezea sana trickster mingi sana mwenye this time.
Juu mayut hawana do.
This time tunafanya vitu na law, constitution manze.
Maze. Kuna huyu lawyer alipigwa risasi bana.
Unakuja manze swali shika huyo jango.
Saa hizi pia ni noma hata kama constitution iko bana.
Swali walio buda.
Walimwai
Ilikuwa ni buda, ilikuwa ni hiyo story sijasikia vizuri but niliona kwa nini hivyo kawa wamemgamba.
Story ilikuwa gani by the? Ah. Wameshika mtu ali kwani rada wajua watu
Wameshika mtu
huyu
wanatumana
na ni mzae.
amelipwa tu, huyu
wasasini wa Kenya bana wao rada wanashikwa haraka.
Si sasa unajua lazima investigation ifanywe teketeke bana.
Nyingine thara.
Tara mbaya.
Kuna hata mtu pia mwingine alipigana majuu youth fulani pia alishoot.
Carson jana ndo Carson woman alishutiwa na ilichukua tu time kidogo kidogo.
Robinson sijui kesi fulani.
Si ameuana jana usiku.
So alisetiwa. Mamiro wake ndo alimseti.
Budake ndiye alimseti man.
Wachana hata na budake. Mamiro wake fulani alikuwa asha come through.
Walishajua boy ndiye
Alikuwa anajua new boys. Walikuwa washapeana information kitambo. Budake pia akakuja budake ai.
Mimi kitu ilinistuck budake alimpeana. Kwani wewe unaweza peana boys wako?
Majuu, majuu, majuu.
Unapeana bro.
Usipopeana utaingia kwa kesi.
Unampeana like unampeana design akuwe safe kwa mkono ya akuwe safe kwa mkono ya serikali.
Kwani nani watammada?
Wewe.
Unajua raia kweli.
Hakunaga place safe kama kwa police station bro. Uko na kesi bigi ka hiyo.
Kai man,
Bro, mimi budangu umenitori kwanza nimekasirika na wewe mbaya.
Buda anafanya the right thing.
Unanitori aje?
Buda anafanya the right thing.
Si basi ningejua si ningempiga niende police station peke yangu.
Z like obvious, uni kijana mwenye ni 22 years, unaelewa?
Ningejua huko ndio police station iko.
bado
Ah,
Ako tu
mdogo.
kuna sasa naenda kuserve life yeah.
22 years, unaelewa? Na mzee yake alikuwa anasema kijana alikuwa ameingilia mambo na politics at a young age. Pia alikuwa na hizo kupingana pingana, hizo vile wase unakuja na rage, unakuja na hasira kwa politics.
We hata kama amekasirika bana ma politician.
So kijana yake ilikuwa imeanza kugrow, unaelewa? Hata huyu jamaa alikuwa na post huyu jamaa, na unajua politics ni ukitaka unajiexpress tu. Hakunaga mtu ni right. Wewe una express tu nini yako, wasa kila wakiipenda ama opinion yako iko great.
So bado alikuwa amejam na huyo jamaa mbaya.
Sasa alikuwa amejam na huyu jamaa vibaya sana. Kusema hapana.
Riba yake alikuwa anadai. Nasikia jamaa pia ako corrupt kiplani.
Sielewi, sijui jamaa story yake sijui vizuri, lakini hiyo story nayo
Ama story yake pia hujui. Kitu muhimu ni amenyu, kitu sio muhimu.
Mi nashangaa tu hii
Kitu iko.
kitu iko ni alipigwa
story yote.
Kitu iko ni amenyuria.
rive. Si kama amenyuria.
RIP man, alinyuria.
But kama niko nasikia ati kuna venye bado ako alive.
Anaweza pumua pumua.
Anaweza pumua pumua.
Sasa wewe ameenda man.
After kushandwa zako.
Wewe alishashandwa man.
Lakini this time tunafaa tu work on progress manze kama Kenya.
Politics kwanza next year inaenda kwa moto.
Kenya youth ameshapewa so 2 aenda kule nao renge.
Sasa tutaki hizo maruabe.
Na ukishakula renge ya 120 na jaba afala sana.
Sasa hizi nataka nikuwe na constitution nijue MCA. MCA najua mboka yake. Mwenye sikuja kuniambia. Yaani niambie tu amefanya nini.
Kwanza Nyalenda hiyo mmesikia nani anaenda kurun?
Yaani niambie tu amefanya. Nimuulize MP akuja niambie riba. Nataka
Amedu nini?
Bana.
kumwambia MP, si ndio hii shughuli unafaa kudumu na ziko kwa katiba. Umetekeleza gani hapa kwa nini? Kwa nini budget? Budget uliunda.
Umefanya nini?
Iko wapi?
Isaidie budget ungefaa kuunda isaidie wase wapi?
Umedu nini?
Imesaidia. Imesaidia kina nani? Unaelewa? Vitu hizo ndo maswali nafaa kumuuliza. Sikuja kuniambia ati sijui ana promise. Sitaki promise. Nataka kitu kwa katiba ndo afanye. Barabara zikuwe.
MC
Iko kwa katiba. Hiyo si promise.
anapata tu hivi cheo. Ako bukla.
Bana
Nyinyi mnadhani most of politicians wana run saizi ndio watarudi ama mnadhani wengi wanaenda kuchenjiwa?
wengi wanaenda kuchangewa bro.
Wengi wanaenda kuchenjiwa.
Sasa hizi mindset ya watu imechange.
Wote watakia wase.
Mindset ya watu sasa imechange.
Hatutaki hao watu wote.
101% bro.
Wengi hawarudi.
Kama usikii
Hata
Wengi hawarudi.
62% of Kenyans, 62% of Kenyans, 62% of Kenyans wanasema bana wadai Mr.
saizi design majenzi wamechanua wazazi wao. Wako mafala.
President. Man, sasa hiyo inamaanisha nini?
Hata wengi hawatarudi
Though wengi hawatarudi.
Bana nakwambia 2027
bro. Hata si hata shida si president, tunataka tu system to change system bro.
corruption, corruption, corruption.
Kitu muhimu ni watu wachukue kura raundi tupige kura.
Wase kila mtu achukue kura mazee.
Upige
Twende pale.
Si kama youth pia
politician wako manze.
Usiangalie politician na do.
tubebe. Kuna hizi mapunch, kuna hizi
Muangalie na shughuli ataleta.
Kuna story pia nasikia watu wanaongelea sana ati Raila release wasee sasa.
sotano.
Wasee wachague mtu wanataka.
Na manze tusifollow ati
Tusifollow saa nini?
Ola.
ODM sijui nini zi.
Tusifollow ati saa jo tuangalie pali kazi iko jamani.
Sasa tunachagua leaders wenye wanapiga mboka na wenye wako educated, wanajua
Huyo jamaa bana.
Unakuja na unafanya nini?
ako educated, yani tunamchagua juu ana deliver, unaelewa?
Ana deliver.
Tutaki msee ajui shughuli yake.
What are you doing?
Kweli.
Tutaki MCA wanamcontrol na wana amegeuka puppet z.
What have you done?
Tunataka MP anafanya kazi, MCA anafanya kazi.
What are you doing? What have you done?
Jo, bana kwanza hadi mtaa yetu bana nasikia kwanza MCA ni kaa arudi.
Those are the main major questions we are gonna ask you guys.
Mmesikia hiyo story?
Bana mtaa yetu bana
Mtaa yetu nasikia ni kaa MCA arudi man.
tunataka tu MCA anawajibika.
Unaye nikaa shatuonyesha yeye already ni kiwete.
Hiyo.
Ambia watu wa subscribe alafu tupatane next episode.
Manze.
Subscribe na tupatane kwa next episode.
Thank you my guys manze.
Manze, till next time.
Till next time manze, msubscribe.